Habari za jioni mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyojiri hii leo. Wakazi wa Magogo kata ya Sigara huko Yombo jijini Dar es Salaam wamemlalamikia mkandarasi anayejenga barabara katika eneo hilo kwa kuziba mifereji ya kupitisha maji, hivyo mvua zinaponyesha maji hukosa pa kupita na kuingia katika nyumba zao. Wakizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema hapo awali hali kama hiyo haikuwepo, lakini mara baada ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo ndipo mkandarasi akaziba mifereji na kusababisha nyumba zao kujaa maji na michanga inayotokana na kusombwa na maji juu ya barabara iliyojengwa.
Michanga yote hii inasababishwa na barabara, kwamba baada ya wao kuondoa hii mifereji ya mwanzo kabisa, kwa hiyo mvua zinavyonyesha hazina mwelekeo, kwa hiyo zinakata barabara za upande, maji ya upande wa pili na upande wa kwanza yote yanaungana, yanakuja yanapenya katikati, yanakuja kwenye eneo hili ambalo ni eneo la makazi ya wanabibi nani raia.
Na sasa unatoa wito gani?
Yaani mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba waone kama sisi na sisi ni binadamu na sisi pia tuna haki, kwa sababu kuhitaji kuwa kwao juu sisi ndo tuliowapeleka kule.
Baada ya hawa Nyanza kupitisha tu barabara yao ambao haina mitaro wala mifereji, wametusababishia sisi matatizo makubwa ambayo maji yakitoka kwa milimani moja kwa moja yanaingia majumbani kwetu. Maji hayana mwelekeo, yanakuja maji, yanakuja na michanga kama mnavyoona. Hii michanga yote ambayo iko hapa imetoka nyumbani kwangu. Humo ndani hakuna chochote, vitu vyote vimefunikwa na michanga, na mpaka sasa hivi yani niko katika operation ya kufukua vitu katika michanga. Kuna matope, kuna maji ya ajabu, yote yanatokana na barabara. Lakini serikali kama serikali tumejaribu kwenda kwa viongozi, serikali za mitaa walikuja hapa wakachukua majina, wakachukua maelezo, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Kitu cha kusikitisha ninachofahamu mimi kwenye engineering construction ni kwamba kabla hujajenga barabara ni lazima kwanza uweke mifereji ambako maji utaelekeza wapi yanakwenda. Lakini kitu cha ajabu ukiangalia maeneo haya, barabara zimeanza kutengenezwa lakini hakuna mfereji wa aina yoyote. Ukiangalia kwenye nyumba za watu maji yameingia ndani.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya utafiti wa masuala ya uchumi na kijamii ESRF imesema ukuaji wa sekta ya kilimo hapa nchini bado ni mdogo kutokana na wakulima wenyewe kutowezeshwa ikiwemo zana bora za kilimo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Bohela Lunogelo amesema sasa kuna haja ya sekta binafsi kusaidia katika kukuza sekta hiyo kwa kutokana na teknolojia zinazotumika na wakulima kupitwa na wakati.
Kwenye mpango wa Kilimo Kwanza ilikubalika kimsingi kabisa kwamba kuna umuhimu sana wa kuihusisha sekta binafsi kwa maana ya taasisi za kifedha na makampuni ambayo yana uwezo wa kuzalisha mbegu na mbolea, kuhakikisha kwamba tunaisaidia sekta binafsi ambayo kwa Tanzania sekta binafsi kubwa ni ya wakulima wadogo wadogo. Lakini unajua sasa huwa tunachanganya wawekezaji, yani sekta binafsi ya wafanyabiashara, lakini na kuna sekta binafsi kubwa kwa Tanzania ni wakulima wadogo wadogo ambao hasa wanachokwaza zaidi ni teknolojia, lakini na soko vile vile.
Tumalizie na Kurasa kwa hili. Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema kimewataka wananchi kupuuza maneno ya kisiasa sio na maendeleo kwa wananchi na badala yake kuungana pamoja na kuwakomboa wananchi katika umaskini. Hawa wameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Halima Mdee wakati akifungua rasmi tawi jipya la chama hicho katika eneo la Ukwamani lililopo Kawe.
Chama kikikua na wapinzani wenu wanaoangalia kwa jicho la husda, na wapinzani wenu wanaweza wakatumia watu ndani ya chama kuweza ama kutaka ama kusababisha kuanzisha malumbano yasiyokuwa na msingi. Sasa wanachadema wanajua chama kimetoka wapi, kiko wapi, kinataka kuelekea wapi. Kwa hiyo tusiruhusu hisia za mtu mmoja mmoja, hisia za kikundi cha watu ambacho kina maslahi fulani kivuruge ndoto, si ya wanachadema pekee, hapana, bali ya Watanzania, ya wana CCM, ya wana CUF, ya wana TLP ambao wanaona Chadema ni chama ambacho kinaonyesha mwanga na tumaini jipya kwa Watanzania.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Mary Goretti Richard, endelea kutazama East Africa TV.